Fahamu watu wakisoma msikitini wakati wa Mtume, waenda watu wakapambanua, wakaenda watu wakapanua, wakaenda watu mpaka wakaweka madaris, wakaenda watu mpaka wakaweka klasi, wakaeka. Hiyo ni furuati min alkulli, imejengea kwenye Iqra. Unafahamu ile namna ya Iqra ukajua wewe namna ufamie wewe. Tumefahamiana vizuri. Kuingia kuna nini hiyo Qur'ani. Basi ndani yake hakuna kitu. Tumeambiwa sisi ndani ya Qur'ani ni nuru wa huda, kama namna ulioambiwa wenzetu ndani ya Taurati ni huda wa nuru, na sisi uongofu wetu na mielekeo yetu na mafanikio yetu na nuru yetu ya maisha ni kukamata na Qur'ani. Ambapo kwamba yahkumu biha an-nabiyuna. Tumefahamiana wazi. Alikuwa akianza kuhukumu kwa hayo Taurati fahamu mitume, na sina hukumu kwa hiyo Qur'an Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Mafahamu lilladhina amanu, lilladhina amanu, lilladhina hadu, lilladhina amanu. Mafahamiana vizuri, mafahamu hiyo yahkumu biha nabiyuna, mitume na miongoni wao nani? Mtume Muhammad alladhi aslama, mafahamu yeye akafuata, mafahamu kuambia nani? Lilladhina amanu, mafahamu tathbit ya ayat, mafahamu kuna ila kwa sisi na sisi tumwambia wazi amanu walioamini, wazi hukmu nabiyina, wazi wanahukumu mitume wa Allah, kwamba wao ndio walioanza lilladhina hadu lilladhina amanu, mafahamu kwa wale ambao kwamba walimwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa hukumu mitume na yote ya hukumu yote yako ndani ya Qur'ani. Akaja yeye anatukupa hukumu, kwa sababu na yeye alikuwa ana nini? Ana uwezo wa kufasiri Qur'ani, ana uwezo ya kuisharehe Qur'ani. Na ndio utaziona hadithi za Mtume Muhammad wakati mwingine zimekuja kutilia nguvu yale ndani ya Qur'ani, takidi. Wakati mwingine zimekuja itabini ma fi Qur'ani min jumali, ikayakabaini yaliyoko ndani ya Qur'ani, kama tumesikiliza ni mujmal, ikawa hadithi sallu kama raaitumuni usalli, fafassala ma fihi mujmal mafhama fi al-Qur'an. Kuna kuambiwa raka gani, lakini mtume akaja akafanya tafsiri, mafahamu, fafassala, sio sallu kama raaitumuni usalli, akatueleza raka moja, akatufahamisha raka sija vipi, lakini Qur'ani haikuja. Akaja mtume akafasiri ziliomo ndani ya Qur'an, akaja akafanya takidi yaliyomo ndani ya Qur'an. Na wakati mwingine anatoa hukumu yasiyo ndani ya Qur'an, au sio? Kutoa hukumu, hadithi za Mtume ziko zingine ni hukumu haziko ndani ya Qur'ani, mafahamu, sababu yeye amepewa kubwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana wazi. Warabaniyuna, tunao marabaniyuna wazi, wenye kutulelea, nao ni ahli tasawuf, tunao kama wao waliokuwa wanao, na sisi tunao nani? Warabaniyuna. Mafahamu hapo kuna watu wangapi? Wawili. Kuna rabaniyuna wal ahbar. Rabaniyuna ni wale wenye elimu ya ndani, al ahbaru ni wale wenye elimu ya nje. Rabaniyuna ni wale wenye elimu ya hakika, al ahbaru ni wale wenye elimu ya sharia. Tumefahamiana vizuri, wazi. Na hapa ni vile vile kwamba hatuwezi kuongoka ila tupate vitu viwili kwanza. Tupate nani? Mwongozi na chenye kutuongoza. Huwezi kuongoka peke yako kwa wewe mwenyewe, mafahamu, au kwa fikra zako. Ni lazima uwe kiweko kitu cha kukuongoza na awepo mtu wa kukuongoza katika kile kitu. Inakuwa nini? Katiba. Wadhahani, kanuni, katiba. Kwa hiyo lazima iandikwe na mwandikaji ndio alete zile watu wafuate, na hakuna katiba iliyo kubwa kama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu, na hakuna waongozi wakubwa kama nani? Annabiyuna waliokuja waliteremshiwa hiyo katiba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo huwezi kuongoka mpaka ziwe vitu ngapi? Ziwili. Kitu cha kwanza ni nani? Alhadi, Chenye kuongoza, chenye kutamka. Ya pili ni nani? Alhadi sakit, chenye kuongoza kilichonyamaza, hakina hakisemi. Naye ni nini? Ile katiba. Katiba haisemi, unafahamu? Lakini ndio mwongozo, unafahamu? Wewe ndio tuongoze kutokana na nini? Katiba, unafahamu? Kwa hivyo lazima hizo ya kwanza tumefahamiana vizuri, sababu watu mwenyewe binadamu sema siku zote, fahamu, mpaka apate kwenye kumuongoza na apate na maarifa katika kuongozwa. Kwa akili yake pia timamu haiwezekani, haifiki mwisho. Inafika mwisho akili yako, ina mkomo akili, lazima itakoma, haifiki pahala mbali huko, utakoma akili yako. Lazima upate na mwongozo katika ile akili, na ndio tukaambiwa nini? Al-aqlu wi'aul ilmu, wi'aul ilmi, akili ni chombo cha elimu, lakini haitimii akili yako mpaka upate na elimu, mafahamu, na upate na nini? Mwongozo. Kwa hivyo lazima tuwe na mwongozo. Kisha warabbaniyuna, mafahamu, hao rabbaniyuna, naambia watu wawili hao katika wale kutuongoza walikuwa ngapi? Wawili walituongoza shekhe, mafahamu. Wa kwanza ni nani? Arabbaniyuna ni wale ambao kwamba yurabbihu linasa, wanawaongoza na kuwalea watu. Ni lazima kupatikana ile kuongoza watu kimaadili, tarbia. Lazima vitu viwili ziweko, kuweko tarbia, kuweko na sharia. Hakikatan wa sharia. Sharia ni ipi? Mafahamu. Na hakika ni ipi? Tumefahamana vizuri. Sharia ni yale mambo ya dhahiri, katiba ile dhahiri, hii tunaongoza sharia kwa Kiislamu ya dhahiri, ya dhahiri ambapo kwamba nayo imegawanyika sampuli ngapi? Mbili. Kuna sharia ambayo kwamba ni usuli, kuna na sharia ambayo kwamba ni furu. Tumefahamiana vizuri? Wazi. Sharia ambayo kwamba ni usuli, mafahamu, wazi, ni haya yale ya msingi. Sheria ya msingi. Sheria ya msingi ni yapi? Ni yale ambayo kwamba yaliyoko baina yako wewe na Allah, mmezifungamana na Allah. Kwanza umjue Allah, hii ndio sheria ya asili. Mafahamu, antalama rabbak, kwanza umjue Mola wako ni nani, kisha ujue Mola wangu ataka nini. Bwana unataka nini? Usuli kwanza, zile hizo ndio usuli. Kisha uingie katika nini? Kumwabudu, ambapo kwamba usuli ile ni baina yako wewe na Allah, nayo ni nini? As-sala, az-zaka, al-hajj, as-sawm. Mafahamu? Kisha kuna furui. Furui ni baina yako wewe na mfano amthali yako wewe na mfano wako kawa wewe. Mwenyezi Mungu akakuwekea katiba na mipango katika maisha yenu, baina yangu mimi na wewe, namna ya kuishi katika maisha. Tumefahamiana vizuri? Ya mingi masala tuko katika kueleza sharia. Mafahamu, sharia ni yale adhawahiri, ya dhahiri dhahiri, jambo kwamba na sharia ni angapi? Ni usuli wa furui. Tukazungumza usuli ni nini? Mafahamu, wazi. Na furui ni hizi ambapo kwamba baina yangu mimi na wewe, baina yetu sisi kwa sisi, kuoa, kuoana. Mafahamu, hizi ni furui minal usuli. Mafahamu, wazi. Mirathi baina yangu mimi na wewe, hizi ni furui zimejengeka kwenye nini? Usuli kule. Ya mangine biashara, mafahamu, wazi. Yote hii ambayo ni furui ni sharia, inaitwa sharia. Kisha ndio kuna hiyo hakika, mafahamu, wazi. Sababu wewe ni lazima upate chakula cha mwili, ndio hiyo ni katika sharia, upate chakula cha mwili. Kwa vipi? Uende mbio, sio? Mfahamu, ufanye biashara, ufanye hivi, ufanye hivi. Tumeelewana vizuri, na mwili wako ujengeke. Kule kuoa pia ni kujengeka mwili wako, shekhe. Utamwona mtu akishakuoa amerudi kwa kijana badala ya kuwa mzee. Tumefahamiana vizuri eh? Na ukitoa sana, ukitoa ina maradhi. Mafahamu? Wazi. Kuna yale maji lazima yatoke. Sasa ukiazuia italeta madhara shekhe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameomba yale maji yatoke kwa namna yake kayapangia. Mafahamu? Wazi. Hakukupa wewe maji yakae bwana. Alikwambia nani maji yakae katika mwili? Ni madhara yakikaa yaleta madhara katika mwili. Tumefahamiana vizuri. Na dawa Kuoa kuoa ni dawa kubwa sana. Na angalia wenye kuoa wana umri mrefu kuliko ambao kama hawakuoa, hufa upesi. Haya, umeni haraka basi. Tumeelewana sana. Hii ndio sababu unajenga nini mwili wako habibi, sio bwana? Unajenga mwili ni ghidhau jasad, lazima uwe na ghidhau jasad, yaani kiwiliwili cha mwili kikujenge, wafahamu? Wazi ule uowe, wafahamu? Wazi hivi ni unajijenga mwili wako wazi, utakufa kama kujenga mwili wako, na wewe unatakiwa una na arabaniona na kungoja kujenga na chakula cha kiroho, chakula cha kiroho, wafahamu? Hicho kinaitwa chakula cha kiroho, ghidhau ruhi wa ghidhau jasadi, wafahamu? Chakula cha kiroho lazima uwe na chakula viwili wewe, tumefahamana? Chakula cha kwanza ni nini? Chakula hiki cha kibinadamu cha kujenga mwili, fahamu? Huwezi kufanya ibada ukiwa una njaa utakufa labda, ufahamu? Wazi. Wengine sikia tumbo ni Allahu akbar, basi nimepata chakula, hakuna hudhuri ndani ya swala. Lazima ujijenge kimwili na ewa rubama washadda min saqamin ashahu tatajara tashamu taraf al-adami nini tena hiyo ruba makhmati sharri min tukhami lakini wafahamu ndio hiyo huenda ule njaa ikawa ni shari kuliko kuwa na umejaa tumbo tukhami, mafahamu? Shari min tukhami makhmasati, mafahamu? Lazima upate chakula uwe mzuri uweze kujijenga katika kiroho. Bila ya kujenga mwili hajengeki roho, mafahamu? Fikra itakuwa mbali mbali mbali, na ndio mafahamu wazi. Tumefahamiana. Almuhimu darasa ni kufahamishana maani, si kupita tukamaliza. Au ndio wakakwambia warabaniuna wal ahbar. Tumefahamiana. Hawa kazi yao rabaniuna kulea kiroho, fahamu, tarbia, kutuweza sisi kiroho. Kiroho ni nini? Kutujenga katika mfahamu tabia nzuri za moyo, kama tumezungumza pale, moyo, kujenga moyo kama moyo ni mzuri, ni mwezi lazima uishi katika haya. Tumefahamiana vizuri. Wal ahbar, sio mafahamu, bimastuhfidhu, kwa kile ambacho kwamba walitakwa wao wakihifadhi. Mafahamu, wale wanazuoni walipewa, wale ulama annabiyuna walipewa, fahamu, kama ni Taurati kama Qur'ani, mafahamu, wazi istihfidhu, talabu hifdhihi, walitakiwa ukihifadhi. Mafahamu, bima kwa kile ambacho kwamba ndio istihfidhu talabu yani hifdhihi bima talaba ilayhim hifdhuhu, mafahamu, kutakiwa kwao wakihifadhi. Kuhifadhi ni aina mbili: kuhifadhi kwa kukisoma, kuhifadhi kwa kukitumia. Mafahamu, kwa yote mawili. Kwa Taurati akaambia bimastuhfidhu min kitabillah, kwa kile ambacho kwamba istihfidhu min kitabillah, mzurutakiwa kuhifadhi katika kile kitabu cha Mwenyezi Mungu. Walhifdhu naw'an minhum, mafahamu, na waman tabaahum, takiwa kuhifadhi ina aina ngapi? Mbili. Hifadhi hii ni kwanza kwa kukisoma, na ndio maana mitume pia walikisoma Taurati, alikisoma mafahamu, hata Nabii Allah Daud alikisoma Zaburi kwa sauti nzuri, alikikaa kwenye mti alikichunga naye. Huyo mitume mingi wana kazi ya kuchunga chunga, mafahamu. Ndio ule bwana mmoja akasema hakuna watu wagumu kama kondoo na mbuzi. Basi ukiweza kuchunga mbuzi, basi na binadamu utamweza kumchunga. Unafahamu, maana wakorofi sana, mbuzi mkorofi sana, mfahamu sio bwana, ni mkorofi sana. Kwa hivyo ukiweza, ndio maana kama wana mitume kwambia tarbia ya kuchunga mbuzi na kondoo, wakija huko waweze kwamba nimepita hapa na hapa. Basi Nabii Allah Daudi alikisoma Taurati, kaambia mafahamu, mpaka akikaa kwenye mti akitegemea mti akisoma Taurati, basi miti yote ilikuwa inagirama kwa sauti yake ile nzuri, sauti akitoa sauti nzuri kuisoma ile Taurati, kama kina Buki hawa wanatusomea mafahamu kwa sauti nzuri. Kumbe ilianza leo, kumbe ilianza Nabii Allahi Daudi alayhi salatu wassalam. Tumefahamiana vizuri, darasa letu litakuwa hapa. Tunataka lakini ndio tosha, tusaidia tayari. Kesho tutaendelea mbele. Na Alhamisi tunafunga darasa letu. Tumebakia leo ni mwisho, leo tumebakia siku mbili, Jumatano na Alhamisi. Hizo desturi yetu sisi, tarehe 29 kufunga darasa letu. Na inasitisha mpaka mwakani. Inshallah.